Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huwa tumwekelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka hatimishana. Wenye matatizo ya ndoa Mwenyezi Mungu awape utatuzi. Wamezoachana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta na kugombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo tutatoka kwenye mada tuliokuwa tukiendelea nayo kwa ajili ya hii siku kama ya leo. Leo ni siku ilikuwa ikiitwa au yaitwa Valentine Day, ndio. Na cha kusikitisha, Waislamu tumeipiga makamama kwa kupewa yale maelezo ambayo kwamba pengine sio ya uhakika, tukiambiwa leo ni siku ya wapendanao, ndio sio? Hii ndio diaya au advertisement inaowekwa namna hii. Kwanza suala, je, Muislamu afaa awe ana siku moja tu ya mapenzi? Hebu wewe umwambie mke wako leo ndo siku ya wapendanao, haya na mimi nakupa zawadi, kwambie yani mume wangu wewe hunipendi la tarehe 14 ya mwezi gani? Machi, sio huo mwezi Machi? Februari, ndo hayo hayo. Hunipendi la siku moja. Pili, je, umeisoma hii siku ukajua mpaka ikaitwa siku ya mapenzi ilikuwaje? Ingawa zile riwaya, yale mapokezi yana mgongano hata kwa wenyewe. Manake hii asili yake ilikuja kutokamana na Makatholiki. Hoyo Valentine yasemekana kuwa yeye ilikuwa ni mtu alopiga vita baada ya ule mfalme wa wakati wake kukataza vijana wasioe. Na kwa kuwa yule alikataza kwa sababu ajua walikuwa wahitaji wanajeshi, walikuwa wako vitani, wanajeshi wao wakauawa, ikabidi watake vijana waende vitani. Lakini sasa akajua aliyooa huwa hataki kwenda kwenye vita, aona ni kazi, ni tabu kumwacha mke, kuacha watoto. Sasa ikabidi waandikwe vijana jeshi. Kama uonao hapa kwetu utasikia kuna recruitment ya vijana kuchukuliwa jeshi, husikii kuchukuliwa wazee jeshi. Sasa kusudi, kwa sababu ule kijana akili yake bado hajafungamana na mambo ya ndoa, aloonja ndoa huwa hataki kuepuka ile nyumba. Wa fi'lan akaweka ni amri, hairuhusiwi kijana kuoa. Huyu Valentine akawa yuwaozesha watu kwa siri, ikagunduliwa. Najua usifanye jambo wewe kinyume ya community au kinyume ya mfalume, lazima kutatoka leakage. Si watu wote ni watakuwa na imani na wewe kiusawa.
Kuna watu mule mule ndani wakwambia bwana tahadharini, kuna wengine watakwenda kupeleka habari, kumbe yeye ndiye wa kwanza ule atangazao hilo. Akashikwa huyu bwana akatiwa ndani. Kwa riwaya tofauti, wengine wasema yule mfalume mwenyewe alikuwa na kijana wa kike kipofu. Huyu bwana ilikuwa ni kisisi, ni kasisi, ni padri. Akamfanyia zunguo ule msichana, akarudi kawaiwaona yule msichana akafa. Yani si kufa kwa nini? Akafa na mapenzi, kawa yuampenda yule bwana. Lakini kwa bahati huyu kasisi alikuwa amehukumiwa kuuawa. Alipohukumiwa kuuawa, ikawa hatompata yule mpenzi, akaandika barua kutoka kwa mpenzi wako fulani, ilikuwa sistahiki mimi kuuawa kwa sababu hakuna anayekufa mara mbili, lakini mimi nilikuwa nishakufa na wewe, lakini hakikisha kuwa mimi nitabaki ni mpenzi wako mpaka mbinguni. Ikawa ni tarehe kama ya leo. Wengine wasema kwamba kulikuwa na haya yalitokea Roma. Roma twajua ni mji katika nchi ya Italy. Wengine wasema huyu bwana alianzisha mapenzi siku kama ya leo, na ikawa siku kama ya leo ndani ya makanisa ya Katoliki kule Roma wanaruhusiwa watu wachague wapenzi wao mpaka mwakani tarehe kama ya leo, tarehe 14 2023 mpaka tarehe 14 2024, uje ueleze, je, ule ulomchagua mumekubaliana sasa muoane? Yani nyi mufanye mtakao kuyafanya mwaka mzima hunu, mmepewa deti. Mapenzi hayaruhusiwi kuanza kabla ya siku ya leo. Leo ndo siku watu waanza mapenzi, na mpaka siku kama ya leo ndio uhakikishe bana, yule nilokuwa naye amenifaa na nataka kuendelea naye sasa kufunga pingu za maisha, au mimi wangu alikatika ndiani, utafute tena mwingine siku kama hiyo. Yani leo ndio siku ima watu wathibitisha mapenzi walioyaanza au waanza sasa upya kufanya mapenzi. Katika Uislamu hakuna kitu kama hicho. Lakini ni kwa nini Waislamu washerekee Valentine? Ni kwa kuwa hawajui kama katika Uislamu kuna kitu kinaitwa alhubbul haqiqi, penzi la dhati, au wapenzi waliwahi kupendana mapenzi ya dhati. Na mimi leo nikapendelea nikutolee kisa kilopatikana zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi twajua katika tarehe ya Kiislamu imejaa visa tofauti tofauti, na katika kila nyanja. Ukienda kwenye vita utakuta kuna visa vya namna gani watu walikitolea kiushujaa, vipi Waislamu walikuwa mashujaa. Wewe wakubali kwamba kulikuwa kuna maswahaba. Kuna sahaba mmoja waliwahi kwenda kwenye vita wakafunguliwa simba. Simba sio simba wa sarakasi, simba simba. Wakaambiwa kabla kupambana na sisi mwanzo mpambane na huyu. Sahaba mmoja akajitolea akajitia wazimu akasema mimi nitapambana naye. Akapambana naye akamshinda. Jamaa akala kona. Akasema tutapambana vipi na watu wa kuweza kupambana na simba? Hayo fikiria. Wale maswahaba waliotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Bahraini. Na haya tukikuelezea utasema jamani ni mbona? Kwa sababu wewe hutaki kusoma tarehe. Bahraini ni lazima ukitoka katika Jazira al-Arab uvuke bahari. Walikwenda njiani wakakutana na simba. Sahaba mmoja akaenda mpaka kwenye shikio la simba akamshika, akamwambia wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu na sisi ni wajumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama wewe wenda bila amri ya Mwenyezi Mungu fanya utakalo.
Kama wewe wenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu na sisi tumetumwa kwa ujumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu, basi ondoka njiani utupishe. Simba likasukasuka kichwa hilo likashika ndia likaenda zake. Lakini sasa sisi hapa akiingia paka tuenda mbio, tutatoka sisi. Subhanallah. Walipofika baharini, bahari sasa hii mbele hapa, hey jamaa, baharini, akasema Mtume swalla sallam ametutuma twende baharini sisi. Hatutaki kujua kuna bahari kuna nini, sisi kazi yetu ni kwenda tu. Mbele yetu bahari, mbele yetu nini, sisi twende. Wakatembea juu ya maji. Sisi tumetumwa, khalas. Sisi tumetumwa twende, sisi kazi yetu ni kwenda. Kuna bahari, kuna moto, sisi ni kwenda tu. Angalia imani. Ukija pia katika tarehe utapata namna gani siasa. Walikuwa mahodari kwa siasa. Hivi sasa ukweli hakuna wanasiasa mahodari. Haswa sisi Kenya. Najua sisi haswa sisi upande wa Uswahilini huku. Sisi huku Uswahilini, mimi nikisimamia ni ubunge, ni ugavana, bila ya kuangalia mimi nina tarehe gani, nina history gani, nimesimamia tu, nikikosa baada ya miaka 5 mimi nitakuwa naitwa nani? Mwana siasa. Aliwahi kujaribu tena ule. Kama we kweli mwanasiasa, ulikuwaje ukakosa? Kama we ulikuwa na siasa sana, we hodari kwa siasa, uwaje ukakosa? Amedhulumiwa. Kwa nini asidhulumiwe yule ambaye hana siasa? We hupataje wewe? We ni hodari kwa siasa, kwa nini ukashindwa na ambaye si hodari wa siasa akakudhulumu? Kwa nini wewe mwenye siasa usimdhulumu yeye? Kwani hii siasa ya kwetu humtunga Mungu? Wewe uliweza kumtukana mtu kwenye jukwaa, uliweza kumvundia heshima mtu kwenye jukwaa, na kumuibia muibie, na kumnyang'anya mnyang'anye. Umemnyang'anya sifa zake, umemnyang'anya heshima yake, umemnyang'anya utu wake, bado kumnyang'anya kura, mnyang'anye naye. Lakini kwa kuwa hatuielewi siasa, tukawa pia na wajao kusimamia siasa pia hawaelewi, na sisi hatuwaelewi kwamba wao hawaelewi ile siasa. Kwa sababu ikiwa wewe hujasoma, usomeswacho uona ndicho. Mimi nikija kama wewe mwanzo kusoma somo la hesabu, nikikwambia haya leo tuanza kusoma hesabu, wajua hesabu ni nini? Hatujui. Hesabu ni somo la kuweza kujua simba ni mnyama gani, ndovu ni mnyama gani. Wewe utachukulia hesabu ni somo la wanyama, kwa sababu hujui hesabu ni nini. Lakini ajuao hesabu hatokubaliana maelezo yale. Sasa kwa kuwa sisi hatujui siasa, anayesimama yoyote kuwa yeye anazungumzia ni mwanasiasa, na sisi tumkubali kuwa yeye ni hodari katika nini? Siasa. Sasa maswahaba walikuwa hodari sana kwa sababu wao waliishi na kiumbe ambaye alikuwa ni hodari wa siasa. Siasa ni upelekeshaji mambo kwa uzuri, na hakuna aliokuwa hodari kupelekesha mambo kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ukija katika uongozi, leadership, utakuta walikuwa, utapata visa vingi sana vya uhodari wa watu namna gani walikuwa maswahaba walikuwa ni mahodari katika leadership, kwa sababu walimpata kiongozi alikuwa hodari. Pia ukija katika nyanja ya mapenzi, ukija katika nyanja za love, true love, mapenzi ya uhakika, sio haya mapenzi ya kuvaa nguo nyekundu na kupeana maua. Kwanza mwataka mujue, mtu akikupa ua amekwambia penzi langu la haribika haraka, manake lile ua kesho halisikilii, shatulitie frijini. Angalau angekupa nazi ungeweza kuiweka, lakini ua likiketi baada ya dakika 10 hilo limesinyaa. Pengine akikupa tu lile ua hapo kwa hapo lisinyae. Sasa utaliita mpenzi la uhakika hilo? Kisha ua jekundu, kitu chekundu si hakivutii moyo. Afadhali ingekuwa ua la rangi ya yelo. Angalia Mwenyezi Mungu alisifu rangi ya yelo akasemaje? Safraun faqi'un launuha tasurrun. Rangi ya yelo ukiona hufurahisha. Kuna rangi hazivutii, kuna rangi kabisa hazivutii, kama rangi ya purple, Rangi ya purple haivutii kabisa. Rangi ya bluu, kwanza katika ajabu, rangi ya bluu haina appetizer. Ukitaka wewe ukiwa mbakhili upendi kula, nyumba yako tia rangi ya bluu. Vijana hawatoshikwa na njaa. Ushaona tunda rangi ya bluu eh? Ushawahi? Ha? Tunda rangi ya bluu ushaliona? Kwa sababu kitu cha bluu hakivutii kula, haivutii kula. Hata skirimu usi sana waweza kuona skirimu rangi ya bluu. Ushaona skirimu rangi ya bluu? Ndio kaona kule polisi kumetiwa rangi ya bluu, yani wale wafungwa wasitamani kula. Rangi ya bluu haivutii chakula, haikuvutii kukupa appetizer. Na kuna rangi ina tabia kukupa headache, rangi ya purple. Kuna watu zengine hukwambia mimi saa zote kichwa nyuma, kichwa nyuma, kumbe nyumbani kwake vitu vya purple ndio zambarau. Rangi ya zambarau mwahitaje? Ndio purple. Rangi ya zambarau ile. Ile rangi ile ina tabia ya kuleta headache. Hizi rangi msizione ni henda tu hivi hivi, Kila rangi ina elimu yake. Kuna ilmu haswa yaitwa ilmul alwan, elimu ya husomeshwa watu rangi, rangi fulani. Na ndio ukiona katika kurikodi, wenye kurikodi siku hizi kwambia vaa kitu fulani, vaa kitu fulani, vaa kitu fulani. Wate hawa wanawake wetu siku hizi henda masaluni wakapakwa marangi tele, wakipigwa picha ukaliona mjini. Sababu haya marangi mengine hakubaliani na makamera. Sasa ukaenda hizi saluni za shilingi 2-3, ukipigwa kwenye picha simu ukajiona, mbona sikupendeza hapa? Si makosa si yako, makosa hiyo rangi na ile kamera haikubaliani. Sasa walikosea pia kulichagua, wangetaua rangi nyeupe. Imam Shafi asemaje? Rangi nyeupe ina faida tatu. Ya kwanza ni alama ya usafi. Ya pili hukufanya wewe uwe na bidii ya kuepuka uchafu. Ya tatu huleta waswaa moyoni. Kivaa nguo nyeupe huwaswika. Na ndio zamani ukaona bibi harusi wote huvaa rangi gani? Nyeupe. Bibi harusi alikuwa na rangi nyeupe. Sasa ndio wamekuja mabibi harusi ya kishetani, mara rangi nyekundu, mara sijui rangi fulani, mara rangi nyeusi. Lakini la, na rangi nyeusi haikuingii matoni. Rangi nyeusi haingii matoni. Haingii matoni rangi nyeusi. Yaani kuna kitu automatically ukikiona wewe wataka tayari ushakiona kishaja, kama hiyo rangi ya yellow. Na ndio kaona taxi zote zimewekwa rangi ya yellow, na matatu ukaambiwa pia zipigwe rangi, ili ikitokea hata kwa wapi utapata ile attention. Usione kazi ya bure wewe ile taxi ziwekwe yellow, gari la yellow, gari la yellow, lakini ndio kaona hata pikipiki yangu la yellow. Sasa kisa tukisikilize hichi kwa makini, kisa cha mapenzi ya uhakika. Na mimi nimekichagua hichi kisa kuelezea mmoja katika watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi? Ha? Hakuna ajuae. Watoto wangapi? Watoto 7. Watoto wa Mtume ni wangapi? Watatu wa kiume na wanne wa kike. Watoto wa kiume ilikuwa ni Qasim ndo wa kwanza, ndo wa kwanza kuzaliwa, na ndio Mtume akaitwa Abul Qasim. Wa pili ni Abdullah, na hawa wawili wamezaliwa na Nana Khadija. Mtoto wa tatu wa kiume ni Ibrahim, huyu mamake ni Mariatul Qibtiya kutoka Qibt, kutoka Egypt. Hata pale Nairobi kuna hospitali yaitwa Kapt, ile ni Qibt, yani ni ya Egyptian ile hospitali. Na wanne ni wanawake. Wa kwanza baada ya kuzaliwa Qasim alizaliwa Zainab, akiitwa Zainabul Kubra. Zainab mtoto wa kwanza wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Zainab. Wa pili ni Ruqayya, Watatu ni Ummu Kulthum, wanne ni Fatima. Hawa ndo vijana wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuoa Nana Khadija kwa tarehe ilikuwa nzuri sana. Baada ya kuwa alifanya biashara na Nana Khadija, wakati Nana Khadija ni mjane. Unajua maana mjane? Yani hana mume, alifiliwa na mume. Na Nana Khadija aliolewa kabla Mtume mara tatu. Hapo amefiliwa na babake Hala. Nana Khadija alizaa mtoto wa kike akimuita Hala. Na huyu Hala alomuita Khadija, na yeye Nana Khadija alikuwa na sista yake mkubwa wake akiitwa Hala binti Khuwailid. Shika vizuri hapa. Huyu Sayyidatuna Khadija mamao kina Ruqayya, Umm Kulthum, Zainab, Fatima ni Khadija binti Khuwailid. Alikuwa na sista yake akiitwa Hala binti Khuwailid. Yeye Khadija na yeye alipozaa mwanzo kabla hajaolewa na Mtume alimuita mtoto kwa jina la sista yake Hala. Sawa? Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mfanyibiashara mkubwa kushinda hata wanaume, lakini alikifanya biashara kwa kujijua yeye mwanamke. Alikuwa hafanyi biashara kama mwanamke anavyofanya biashara mwanamume. Anafanya biashara kama mwanamke kufanya biashara. Wajua mwanamke hajakatazwa kufanya biashara, lakini lilokatazwa ni mwanamke kujisahau kwamba yeye ni nani? Mwanamke. Si pia wanawake, sisi pia kama wanaume bwana, sisi pia kadhaa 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 kadhaa. Kule kujisahau mwanamke kwamba yeye si kama mwanamume, hilo ndo halitakiwi. Lakini mwanamke aweza kuwa na duka lake akauza kama mwanamke, akauza biashara, asijiuze yeye. Maana wanawake wengine, poleni wanawake, wanawake wengine hujui bidhaa ni ile iliyoko kwenye kasha au bidhaa yeye. Mejipamba mwanzo mpaka mwisho. Sasa wewe wauza TV wajiuza wewe, wewe wauza simu wajiuza wewe. Sasa Sayyidatuna Khadija ilikuwa ni mwanamke anajielewa yeye ni mwanamke, na cha ajabu ni kwamba wanaume wengi walikuwa wakimpigania, wanaume wengi walikimpigania, lakini Nana Khadija alielewa hawa hawanitaki mimi, hawa wataka nilo nacho mimi. Ona leo ulimwengu wa magharibi wapigania uhuru wa mwanamke, na si kweli kwamba wao wapigania uhuru wa mwanamke. Wao wapigania uhuru wa kumfikia mwanamke. Sijui mmenifahamu Kiswahili hapa. Kuna kupigania uhuru wa mwanamke kwamba mwanamke aishi kama mwanamke. Wao wapigania uhuru wa kumfikia mwanamke kwa jina kwamba sisi twampigia mwanamke, twampigania uhuru wake mwanamke, mwanamke awe huru. Yaani mwanamke maana yake awe huru, maana yake nini? Awe ni rahisi kumtongoza, awe ni rahisi kumpata, awe hana thamani katika jamii, awe ni uluba, ni toy, kitu cha kuweza kukichezea. Sasa Sayyidatuna Khadija ikawa watu wafanya kazi kwake wakiacha, mpaka akampata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaona ule uaminifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kubarikiwa katika mali yake. Sayyidatuna Khadija alikuwa na rafiki yake kama wanawake wengine kawaida huwa na marafiki, akiitwa Nafisa. Nafisa na Khadija hawa marafiki sana. Sayyidatuna Khadija akamwambia Nafisa, akamwambia nimempenda Muhammad, lakini sijui kama ataweza kukubali kunioa, lakini akinikubali nitafurahi kuolewa na Muhammad. Akamwambia, lakini Muhammad wamjua ni mfanyikazi wako, hana na senti, maskini. Akamwambia kuhusu senti hilo asijali, mimi nitasimamia gharama zozote zitakiwazo. Kwa lugha ya kwetu huambiwa mai koko kuni koko, yani kila kitu nitakitoa mimi.
Bora yeye tu anikubali. Nafisa akamwambia usijali, hilo ni hatia mimi, mimi nitajua namna kuzungumza naye. Nafisa akamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawa mtume. Mtume hapo ana miaka 24, yuakimbilia 25. Akamwambia Muhammad, kwa nini wewe usimuoe yule Khadija? Manake kama wewe wajiona maskini, huna chochote, uambiwe kwa nini wewe usiende ukamuoe mwanamke fulani na wajua yule ni bosi wako, na si bosi wako tu, ni tajiri kushinda matajiri wote. Hakuna alokuwa akimuingia Sayyidatuna Khadija kifedha wakati huo, hakuna ndani ya Maka. Akamwambia hilo hata halikubaliki kiakili. Kivipi? Yule ni bosi wangu. Ehe, la pili, mimi maskini. Ehe, la tatu, yeye ndiye tajiri mkubwa. La nne, mimi kijana, yeye ni mtu mzima. Manake Mtume ana miaka 25, Sayyidatuna Khadija ana miaka 40. Akamwambia, je, yeye akikukubali? Akamwambia akikubali mimi sina tatizo. Kwa umri wake utamkubali? Akamwambia kwa umri wake nitamkubali, lakini na yeye atanikubali kwa umaskini wangu, atanikubali kwa udogo wangu? Akamwambia na hilo mimi nitakuhakikishia. Hata mimi nikajaribu kuzungumza naye. Ikawa Nafisa yuzungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kwamba bado hajazungumza na nani? Khadija. Angalia mahodari katika kutumwa. Sio mimi pia nishawahi kumgusia, angejua. Yeye yuzungumza naye kama kwamba hajui. Hata mimi nikamjaribu, lakini najua Khadija akikupata wewe, mimi nimemsikia akikusifu mwaminifu, akikusifu una heshima, akikusifu una adab, na yeye najua type zake, apenda waume wenye sifa kama hizi. Kumbe huku Khadija alikuwa angojea jawabu tu. Aliporudi akamwambia mambo tayari yameingiana. Ukapelekwa posa. Sayyidatuna Khadija akatoa mahari kumpa Mtume ili akipeleka alete na mahari. Na wewe ukipata mwanamke uko tayari kuolewa atakupa mahari, useme wewe itakuwa vipi kisha mimi nitakuwa nimeolewa mimi? Mimba atazaa yeye, usijali. Wewe mfua madamu, kwani ukitoa wewe mahari ndio mimba utabeba wewe? Mzee Hamid uko tayari hiyo? Bas kukafanywa harusi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatuna Khadija. Wakaishi kwa mapenzi, hakujajulikana mapenzi kama hayo, mapenzi ya kupendana hadi ya mwisho. Akazana na Khadija Al-Qasim, hakuishi akafa. Baada ya kumzaa Qasim akamzaa Zainab. Wakafurahi kupata kijana wa kike. Na hapa ndipo pale akaeka msimu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kusema raihanatun ashummuha wa ala Allahi rizquha. Raihana, yani mtoto wa kike ni kama matumba. Unajua matumba? Mrehan, kuna miti sisi huita rehana. Ajabu, wazungu wana yasmin, wana rose, lakini mrehana hawana. Wana mint au mint ile nana mint, lakini raihana sijui hawajapambana nayo. Matumba wana harufu nzuri. Raihana ashumuha, yani ni kama ni matumba, huyu utakuwa ni kikishumushumu. Wa ala Allahi rizquha, na kwa Mwenyezi Mungu riziki yake. Na kweli vijana wa kike wana siri kushinda vijana wa kiume. Vijana wa kike wana huruma kushinda vijana wa kiume. Mara nyingi vijana wa kike wana huruma kwa wazazi wao kushinda vijana wa kiume. Huu ndio ukweli. Kijana huyo akazaliwa katika nyumba ambayo kwamba baba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama ni Khadija. Akalelewa kwa mapenzi ya ajabu sana, akakulia kwa makulizi ya ajabu sana. Kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku Hala binti Khuwailid ndugu yake Sayyidatuna Khadija, na yeye ana kijana akiitwa Abul As. Huyu Abul As alikuwa ni Abul As bin Rabi' bin Abdul Uzza bin Abd Shams bin Qusay bin Kilab. Huyu yeye na Zainab ni wanakhalati, yani mama zao ni ndugu. Abul As mamake ni Hala binti Khuwailid, Zainab mamake ni Khadija binti Khuwailid. Hala akamwambia Khadija, natamani mtoto wangu amuoe binti yako. Akamwambia na mimi nitalifurahia hilo. Sasa tufanyeje? Akasema mwambie Abul As azungumze na babake Mtume. Hapo Mtume bado hajawa mtume, tuko hapa Abul As. Na hapo sasa watu huja, kila mmoja una hamu atakamuoe Zainab, ajua binti amekulia nyumba ya hishma, nyumba ya adab, nyumba ya ihtiram, ina kila aina ya sifa. Na napenda kuambia vijana, kabla ya kuangalia mke, angalia familia ya mke. Kabla wewe hujaangalia huyu muoae ni nani, angalia wewe hii familia utakao kuingia familia gani, ni wazuri, watajika kwa jina gani, wasifika kwa sifa gani, ni nyumba imeishi kimalaika malaika au nyumba imeishi kishetani shetani. Usijipeleke tu kabla hujampekua ule binti, mwanzo pekua familia ya binti. Watu walimtaka sana Zainab kwa kujua usuli wake, familia yake ni familia gani. Wakavutiwa sana, kila mmoja ikawa ataka yeye awe ni mkwe wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kabla hajawa ni mtume. Wa fi'lan Abul As akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mimi nataka kumuoa Zainab, uridu an atazawaja Zainab bintaka al-kubra, nataka kumuoa Zainab binti yako. Kwanza hapa adab, angalia mauqif ya adab, sio umekwenda tu amo au sijui anko au sijui majina mengine, big brother au big father, vipi kuhusu fulani? Mimi nataka kumuoa. Adab. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia la af'alu hatta asta'dhinaha shar'a, sitokuozesha, ngoja mwanzo nimuulize mwenyewe. Hii ndio itakiwavyo. Usikubali, usikatae mpaka usikilize mwenyewe. Sio mtoto wetu bado mwanzo wasoma. Muulize kisha mueleze, lakini uliza fulani wamekuja wasemaje? Hii ndio sharia, hii ndio itakiwavyo wazazi, msijipitishie tu nyinyi. La af'al hatta asta'dhinaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aingie nyumbani kwake, amuite Zainab, wakae waona wawili, na walikuwa wana kaida ya kukaa kuzungumza. Akamwambia, ya Zainab, ibnu khalatak jaani wa dhakara ismak. Jazakallah khair. Sikiliza, angalia ibara, ibnu khalatak, kijana cha khalati yako Abul As, ilikuwa hakuna mwingine, ni yeye tu. Jaani, amenijia mimi, wa dhakara ismak, hakunambia akupenda, ankufa na wewe, haoni asikii juu yako wewe, amepungwa. Wa dhakara ismak, akataja jina la Zainab bas bas. Fahal tardhinahu zawjan lak, waridhia awe ni mumeo akuoe. Fahmarra wajhaha wabtasamat hayaan, angalia haya, mwambia sawa baba. Ana Tu akiifanya utaelewa. Fahmarra wajhaha wabtasamat, akabadilika uso kawa mwekundu na akasmile. Baba akajua sawa. Umeona, ihmarra wajhaha wabtasamat. Ndio wanazuoni wakatwambia kutokamana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba msichana jawabuha sukutuha, kule kunyamaza ni jibu tosha kwamba sawa. Lakini wakatofautiana, je, akilia itatakiwa istifsar, kulia kwake kwa kusikitika au kulia kwake kwa kufurahika? Manake mwanadamu hulia akisikitika na saa ingine hulia akifurahika. Kuna mambo mengine mpaka utafsiri. Kuna kupuliza kwa kuwasha na kuna kupuliza kwa kuzima. Kote kupuliza huku kumbe uwasha, kumbe uzima. Sasa nakulia, usimwone mtu ulia ukaona una huzuni. Saa ingine amepewa habari, ile furaha ikamjaa mpaka akafanya nini? Akalia. Na ukisoma kile kisa cha wa ala thalathati alladhina khulifu, wale watatu walo wacha kwenda kwenye vita vya Tabuk, hatta dhaqat alaihim al-ardhu bima rahubat, ilipokuja tauba yao walilia kwa furaha. Sasa ona kilio hupatikana kwenye furaha na kilio pia hupatikana kwenye nini? Msiba. Sasa wanazuoni wakatuambia kwamba msichana anapolia, ukimuuliza kitu akilia, usihukumu moja kwa moja kwamba hataki, ameulia yule. Ngojea atulie, hatuambie. Mkono umelia sana, hukupendelea, hukufurahia, hukuvutikiwa. Baba, kuna kutofurahia zaidi ya hilo? Mmelia kwa furaha baba. Hujui nilivyokuwa nikilitamani nipate mume kama yeye. Ingawa hatakwambia nimpate yeye, nilikuwa natamani nimpate mume kama yeye. Maana saa nyingine mwanamke anaweza kukwambia natamani mpate mume kama wewe. Usiwe na haja kumuuliza je, mimi tayari ndo wewe. Ikiwa kama wewe uko tayari, je wewe? Unajua mtu akwambia nikipata simu kama hii ni itanitosha, je akipata hiyo ni bora zaidi? Sasa mwanamke akwambia mimi nataka mpate mume kama wewe, jua wewe mbora zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwendea Nana Khadija akamwelezea, ikafungwa harusi baina ya Abul As bin Rabi' na Zainab binti Muhammad. Bado mtume hajatumilizwa, wakaoana. Huyu Abul As ilikuwa ni mfanyibiashara na yeye mara nyingi husafiri, na ilikuwa Zainab likimuudhi ili kwa kuwa huko mbali sana na mumewe. Leo wanawake huambia waume zao, si uende nawe Dubai, si uende Qatar. Angalia, wanawake walikuwa hawapendi waume zao wawe safari. Yeo wanawake hufurahia waume zao wakisafiri, tena huwahimiza swa, mume wangu ni muhimu bwana, tunataka maisha ya watoto. Ya akhi, we angalia maisha we na mkeo, ya watoto Mungu atawapangia yao. Ni wangapi waliwapangia watoto maisha na hawakuyapata? Ni wangapi hawakuwapangia watoto na wameishi? Sijui mmenifahamu hapa. Mimi vitu viwili siku zote huvisema. Usiishi na mume kwa ajili ya watoto, usiishi na mke kwa ajili ya watoto, kwa sababu nyinyi hamkuoana kwa ajili ya watoto. Sisi hatuzai kisha tukaoana, sisi huoana ndo tukazaa. Sasa hebu niambia hapa, nani alioa mke wake kwa ajili ya watoto? Wewe ulimuoa yeye kwa ajili ya mpenda yeye, naishi na yeye kwa ajili yake yeye, kwa sababu watoto walikuja kwa bahati mbaya. Nani alopanga leo nitafanya bidii nikamtafute mwanamume leo? Wewe umeifanyia yako na Mungu akapitisha lake. Mkeo baada ya siku tatu nne akakwambia maburuku. Ha? Surprise. Surprise alikuwa hujui wala alikuwa hukupanga. Sasa kwa nini leo unyanyasike? Kwa nini leo udhalilike kwa kitu ambacho kwamba sio msingi wa ndoa yenu? Ndoa ya msingi si watoto. Msingi wa ndoa si watoto. Msingi wa ndoa ni maelewano baina wewe na yeye. Ikiwa hakuna maelewano, huna haja kunyanyasana, bal mara nyingine kule kuvumiliana wewe na mume au wewe na mke husababisha kuwanyanyasa watoto. Na wala usisikie, si kweli kwamba watoto wazazi wakitengana watoto hubabaika na wazazi wakifa. Mungu alituletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana baba, hana kuna alokuwa success kama yeye huko, mtu alofaulu katika maisha kama Mtume Muhammad. Twetea usimnyanyase mwenzako wala usinyanyaswe na mwenzako kwa ajili ya watoto. Zainab ikawa halipendelei hili jambo la kumuona mumewe usafiri safiri. Abul As na Zainab, Mungu akawapa bahati wakazaa watoto wawili, mmoja akiitwa Ali, mmoja akiitwa Umama. Umama binti Abil As. Na huyu Umama ndio yule ukisoma katika hadithi, mtoto wa kike Mtume alikipenda kumbeba mpaka ndani ya swala, akiswali amembeba, akirukuu amweka chini, akaitadili sami Allahu liman hamida, akasujudu, akainuka, akasujudu ya pili, akisimama huinuka naye amembeba tena, huku yaswalisha watu. Mimi nikifanya hiyo hapa Shibu watu watasema ustadhi unzidi bwana, sio watoto wate nyumbani. Na Mtume aliifanya si mara moja, si mara mbili. Na cha ajabu, Mtume swalla sallam kulizaliwa Sayyidina Al-Hasan na Al-Hussein, hakuwahi kuwabeba ndani ya swala. Wao walikimpanda Mtume akiwa ndani ya swala. Tufahamiane Kiswahili. Huyu Umama alikimbeba haswa ndani ya swala. Na kwa nini? Kwa sababu Waarabu walikuwa hawapendi watoto wa kike. Mtu hatoki na mtoto wa kike, hendi na nje, ni aibu mtoto wa kike uwe kwa. Sasa Mtume swalla sallam akataka kubadilisha ile vision ya watu, mtazamo, nadharia ya watu kwamba yeye watoto wa kike hawafai kutengwa, tunataka tuwe nao karibu, watoto wadogo wa kike toka nao nje. Kuna watu wakitoka nje kama mtoto ni wa kike hapendi kumbeba. Sasa Mtume akiwaonesha mimi natoka naye, sitoki naye tu, hata kwenye swala mimi naswali naye. Kuna zaidi ya hilo? Umama alipata bahati sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaendelea, Abul As katika safari zake ameenda huku, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa. Mtume akatumilizwa na Abul As kwa safari. Sisi twajua aloamini wa kwanza ni nani? Alomwamini Mtume wa kwanza ni nani? Abubakar wa pili, Khadija. Na Khadija ni mamake nani? Zainab. Sayyidatuna Khadija akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar akamwamini, Sayyidina Uthman akamwamini, Sayyidina Ali akamwamini, ndugu zake pia Umm Kulthum, Ruqayya, wote wakaamini. Na Zainab naye akaamini, kwa mwanzo alomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mumewe hako, yuko nje. Sasa mume amerudi nyumbani, mke akamtengezea kama kawaida yake, akajipanga chakula kama kawaida yake, akala chakula cha roho, chakula cha tumbo na chakula cha roho. Amemaliza ya kumaliza, mke amwambie bwana, indi laka nabaun adhim, mimi nina habari kubwa nataka kukupa. Habari gani? Akamwambia laqad ursila abi, babangu amepewa utume. Ha? Habari ni hiyo.
Babangu amepewa utume, na si tu kwa babangu amepewa utume, na mimi nimesilimu. Mume hapa amwambie, si ungengojea mwanzo ukanieleza kisha ndo ukasilimu baadaye? Wewe umejiamulia tu kabla ya kunielezea mimi. Akamwambia, ma kuntu liukadhiba abi wama abi bimuttahamun, mimi siwezi kumkanusha babangu. Watu wote wamwamini babangu, mimi simwamini, haikubaliki hiyo. Na mi babangu si mrongo, babangu hatuhumiwi, na sikusilimu mimi peke yangu, mama yangu amesilimu, na amesilimu ibni ammi yako, amesilimu ibni ammi yake Uthman, amesilimu ibni ammi yangu Ali bin Abi Talib, amesilimu rafiki yako Abu Bakar. Manake huyu Abul As na Sayyidina Abubakar walikoko ni marafiki sana, na yeye na Sayyidina Uthman bin Affan ni ibnu ammi tu. Sasa wewe watu wote hawa wamesilimu, ndugu zangu wamesilimu, mimi sisilimu, kwa haiwezekani. Akamwambia ni sawa, lakini mimi la uhibbu annasu an yaqulu, la uhibbu an-nasa an yaqulu khadhala qaumahu wa kaffara bi abaihi irdha'an li zawjati. Sitopendelea watu waseme nimewabwaga jamaa zangu, nimeibwaga familia yangu kutaka kumridhisha mke wangu. Sitosilimu. Wama abaka bimuttahamin, sijasema babako ni mrongo, simtuhumu babako, lakini mimi sitoweza kusilimu sababu watu watakuwa wakinisema sema. Na hii fikra iko mpaka leo. Mtu anajua kwamba fulani ni mkweli, fulani ni uko sawa, lakini mimi nikikubali ule usawa wake, nikikubali ule ukweli wake, jamaa zangu watakuwa wakali. Uko tayari abaki na batil, abaki na urongo, abaki na uzushi, ili nini? Asiibwage familia yake. La, haki haitaki namna hiyo. Na ndio ukaona wale watu wa mama wa Musailamatul Kadhab walipoulizwa, kwani nyi Musailama huyu anadai ni utume ni mkweli? Asema twajua ni mrongo, lakini afadhali mrongo wa kwetu kuliko mkweli wa wengine. Hii fikra iko mpaka leo. Takuta pia wanasiasa tuko tayari, afadhali kutopata maendeleo, kukaa na mtu fulani bila maendeleo kuliko kuwa na mtu fulani pamoja na maendeleo. Si mahasidi hawa? Mpaka leo fikra iko. Bwana huyu ana maendeleo, afadhali sisi tukae bila maendeleo siku zote na huyu, lakini kuliko kuweko na huyu pamoja na maendeleo. Si umeona hii? Babako si mrongo, babako mimi namwamini, lakini watu wangu watasema bwana, watu wangu watanambia, yule anamemfuata mke wake, yule ameolewa hakuoa. Fahalla ghadarti, fahalla adharti wa qadarti, utanipa udhuru kwa hilo? Naomba utunge hii hisia yangu. Mume amwambia mkewe, mke akamwambia waman lam ya'dhur in lam a'dhur ana, nani atakuwa mwenye kutoa udhuru ikiwa mimi sitokupa udhuru? Nimekupa udhuru. Fahamun wa ihtiwa, angalia kuelewa na kupanuka ubongo. Mimi sikukatazi hayo, lakini mimi tafadhali kwa sasa niate. Walikaa miaka 20 hali namna hiyo kabla mtume kutumilizwa wao. Mtume alipotumilizwa kukaanza ugomvi. Abul As hamkubali mtume, Zainab yuamkubali babake, lakini wanaishi pamoja. Zainab akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, katika riwaya nyingine ya abati, e babangu, atadhan li an abqa maa zauji, utaniruhusu nibaki na mume wangu? Hataki kusilimu.
Nibaki na yeye. Mtume swalla sallam faadhina laha rahma. Angalia, huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu, bakia, kwa sababu bado Uislamu haujakataza hapa alokuwa Muislamu asiishi na asokuwa Muislamu. Lakini masala tusiangalie Muislamu na asokuwa Muislamu, tuangalie mtoto wa alokuja na utumi. Wewe umeoa mtoto, babake asema mimi ni mtume, wewe mume asema mimi sijamkubali. Ilikuwa yatakiwa automatically nikwambia basi kama hunikubali mimi kama ni mtume niachie mtoto wangu, lakini la. Wakabakia Maka, watu wakagura wote ndugu zake. Na cha ajabu ni kuwa Ruqayya, tumesema watoto wa kike wa mtume ni wangapi? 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 Wa kwanza ni Zainab, wa pili ni Ruqayya, wa tatu ni Umu Kulthum, wa nne ni nani? Fatima. Ruqayya na Umu Kulthum hawa walikuwa wameolewa na watoto wa Abu Jahal. Abu Jahal akamwambia, Muhammad mtume huyo hatumtaki wala hatutaki watoto wake, waacheni. Wakawawata, wakawapiga talaka. Lakini Abul As hakumuata mkewe. Ruqayya akaachwa na Umu Kulthum akaachwa. Wakabahatika Sayyidina Uthmani akamuoa Ruqayya akaishi naye, wakaenda wakahama wakaenda zao Habasha, kurudi akafa Ruqayya, Mtume akamwozesha Umu Kulthum, akaishi na Umu Kulthum mpaka naye akamfia, ndo akaitwa Dhinnuraini, yani amekusanya nuru mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali alioa moja tu, vingine alioa jamaa jamaa huko, lakini Sayyidina Uthman alipata ngoma mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti wawili wa Mtume. Lakini usishangae wengine hata hawakubali hao, wengine ukataa, na Mtume hakuwa na mtoto ila Fatima. Ha, jamanini muna chuki mno, ati Mtume hakuna watoto ila Fatima tu. Nini? Hawamtaki Sayyidina Uthman. Basi semeni hawakuolewa kamwe na Sayyidina Uthman, wapeni nyinyi waume muwatakao. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Maka mwaka wa pili, ikaja sasa vita vya Badr. Makureshi wakatoka wenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abul As ikawa ni mmoja katika watakao kwenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtihani sasa kwa Zainab, mumewe enda kupigana na nani? Na nani? Babake. Nyinyi mwajua mimi naelezea kisa cha nani? Binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Zainab ikawa mtihani kwake yeye, akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, najilinda kwako wewe na siku ambayo kwamba mtana wake utaingia giza, ima mimi nitamkosa baba au watoto wangu watakuwa mayatima kwa kumkosa babao. Manake ni vita mawili, ima uwawe Abul As au uwawe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoka Abul As kwenda kupambana na Waislamu katika vita vya Badri. Kwa bahati iliyokuwa mzuri, vita vilipomalizika, Maka ilipokuja habari, akiulizia vipi, ambiwa mume wako ametekwa, amekuwa mateka. Mahitaji mateka? Mateka wa vita waitwaje? Ha? Prisoner of war. Wafungwa hao bwana. Hao ni wafungwa hata kama sikusoma skuli. Manake prisoners ni mfungwa. Ala kulli hali ni mateka, wametekwa.
Kidnap ni ule alotekwa ndiani. Almuhimu si Waswahili, si umejua maana mateka? Ametekwa kwenye vita, tumepigana tukawashika. Sasa walikuwa na kaida, mtu akitekwa utaleta fidia umkomboe, imma manna ba'du wa imma fida, imma ni uwawe au ukombolewe, utoe ukombozi. Sasa watu wamekuja Maka wakasema, haya, kila aloshikwa mume jamaa yake yatakiwa apeleke mali huko Maka. Zainab hana kitu, Zainab hana kitu, ila ana mkufu wa dhahabu. Mkufu huo wakati anaolewa Sayyidatuna Khadija aliutoa kama zawadi, ilikuwa hauvui Sayyidatuna Khadija mkufu huo. Mtume alikiuona kwenye shingo ya Sayyidatuna Khadija kila saa, akavua akamvisha binti yake. Ndo binti ya kwanza anaolewa, kampa kama zawadi. Zainab ampenda mumewe na aupenda mkufu wa mamake, lakini nitamkomboa vipi sasa mume wangu? Akavua mkufu akampa mtu, nenda kaupeleke, mwambie mi natoa mali. Sasa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anayepokea. Huyu ameleta ngamia, nataka kukombolewa fulani, huyu umeletwa kadhaa, mara akapewa mkufu akiushika. Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi akamtoka, akamwambia fida man hadha, hii imekuja kumkomboa nani? Akamwambia Abul As. Akamwambia qalada kanat li Khadija, lakti hii ni ilikuwa ni ya Khadija. Akasimama kwa maswahaba akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, mutaniruhusu hii yatoka kwa binti yangu Zainab, kutaka akombolewe mwana mumewe Abul As, lakini huu mkufu ulikuwa ni wa mke wangu kipenzi na Khadija, mutaniruhusu nimrudishie mwenyewe na mumuate huyu teka? Akamwambia, ya Rasulullah, amrak, upendavo, maombi yako yamepita. Akamuita Abul As akamwambia, naweza kuzungumza na wewe kwa siri? Mimi nahitaji kuzungumza na wewe siri. Akamwambia, mwambie Zainab aitunge hini, asitezee hichi, huu mkufu wanikumbusha mbali mimi. Angalia namna gani Khadija amekufa, lakini bado vitu vyake kwangu havijafa, dhikrayati yake bado haijafa, kumbukumbu yake. Nimeona mkufu tu leo umenichoma, nimemkumbuka Khadija. Aliishi vipi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume aona mkufu tu umemliza, mkufu wa Khadija. Hebu sawirisha we, huyu Khadija aliishi namna gani? Wewe sangine pengine mke wako alokufa usema si haba, alhamdulillah, na ukitajiwa bwana Mungu amrahamu, atane nayo hayo. Yeye ameona mkufu tu. Angalia wakati wa Fathi Makka, watu kila mmoja amekwenda kwenye nyumba, yeye akasema mimi idhribu li khayma huna, nipigeni hema hapa karibu na kaburi la Khadija. Hema lake likaekwa karibu na kaburi la Khadija. Ingekuwa sasa angeambiwa Mtume mushrik huyu, penda makaburi huyu. Amkwenda kuwekewa soma tarehe. Na alhamdulillah sasa hivi watu pia makaburi pia wataka kuyatukua kwa kajenge. We ketu nena makaburi haifai, kwenda makaburini haifai. Watu keti makaburini wewe nena kwenda makaburini haifai. We pija watu kwenda makaburini haifai, watu hupigania na ardhi za makaburi. Ardhi za makaburi pia watu wazitaka wao. Hivi si usishangae ukaona mtu ametia pila pale makaburini, meinua majumba yuu chini watu uzikwa. Watu waliokuwa na imani. Hakuna msikia mtu amenunua ardhi akanena imeifanya ya makaburi. Ataka kuyanunua makaburi aifanye ni ardhi. Kule kwetu ardhi ujepwa ya makaburi.
Zamani watu walikicha kukaa karibu wa makaburini, siku hizi maiti pia hucha kukaa karibu na watu, sura watu walivyokuwa waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Abul As akamwambia, qul li Zainab la tafrati fi hadha al-aqdi abada, mwambie Zainab asiitezee hini. Kisha akamwambia maneno yake kwa siri, akamwambia ya Abul As, inna Allaha amarani an ufarriqa bainaka wa baina Zainab. Sasa Mwenyezi Mungu ashaniamrisha wewe na Zainab lazima muishi mbali mbali. Khalas, kwa sababu wewe hutaki kusilimu na yeye ni Muislamu, haifai tena sasa Muislamu kuishi na mwanamke asokuwa Muislamu, na mwanamke wa Kiislamu ni haramu kuishi na mwanamume ambaye kwamba sio Muislamu. Fahal radatta ibnati ilayya Abul As. Waarabu walikuwa wana msemo, wana kaida, mimi ni mtu wa Lamu, nikija Mombasa hapa, ikiwa Lamu na Mombasa hazisikizani, nishati nipate mtu anidhamini. Ndio siku hizi ukaona ukitaka kwenda nchi ya watu mpaka utukue nini? Visa. Ile visa maana yake ni dhamana, serikali imekupa dhamana kwamba sisi tutakuhami kama tunavyowahami wananchi wetu. Lakini wananchi wetu twawahami kwa bure, hawatoi chochote, wewe umelipa tu. Kwa hiyo ni haki yetu tukuhami. Lakini siku hizi kuna nchi nyingine utalipa visa na ukienda unyanyaswe. Wewe umelipa visa badala uthaminiwe, maana mimi nihamiwe, mimi nenda na nanyanyaswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswali akasema, jamanini, ni mimi tu nimesikia au na nyinyi pia mmesikia? Akamwambia, nini ya Rasulullah? Nimesikia sauti ya Zainab akisema mimi nimemuhami mtu fulani. Asema ni kweli ya Rasulullah. Akasema na sisi katika Uislamu humuhami yoyote, afaa yoyote kumuhami mwenzake. Muislamu yoyote afaa kumtia kwenye himaya hata aso kwa Muislamu, na sisi tumemuhami. Wa nahnu ajjarna man ajjarta ya Zainab, yule ulomuhami wewe Zainab, na sisi tushamuhami na abaki. Sasa huyu Abul As alikuwa amepewa mali na Makureshi kwenda kufanya biashara. Alipohamiwa akayakusanya yale mali, akamwambia Zainab, asanta kwa kunihami, mimi narudi zangu Maka. Akamwambia mume, baba wa watoto wangu, kwa nini usisilimu? Akamwambia la, siwezi kusilimu, mimi narudi zangu Maka, asanta kwa kunihami kwenu. Akatoka mpaka zake Maka. Miaka 14 alioishi, miaka 14 alioishi wapi? Maka, kabla ya kusilimu, na miaka 6 Zainab huko Madina, miaka 20. Abul As aliporudi Maka, watu walikuwa wameshapata habari kwamba walivamiwa, mali yametukuliwa. Akamwambia, maashara Quraish, amwalukum hadha baina aidikum, mali yenu haya yako sawa? Wakamwambia yako sawa, Mungu akubariki, hatujaona mtu mkweli kama wewe. Nataka watu wakujitoa. Akamwambia haya, na mimi nawaambia kuanzia sasa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wafanya nini? Akamwambia nilikuwa na haki, ningesilimu kule Madina mungesema mimi nimekimbia na mali yenu, mmechukua mali, nikifika Madina mmegeuka, mmewaregeshea haki yenu. Sasa mimi na hata mji nda zangu Madina. Akaja mpaka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, juzi ulinihami, lakini leo mimi nimekuja na silimu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya Rasulullah, naweza kumuoa tena Zainab? Ya salam. 20 years mume hakuoa, mke hakuolewa, miaka 20. Mtayapata mapenzi kama haya kwenye Valentine? Tazana shere tu, mapenzi ya maua. Ngange peana dhahabu peana maua, lazimu maua yenyewe unyeza kama nini. Miaka 20 mume hajui mke, mke iwarudisha waume, sitaki. Kama mimi si Abul As ndio mimi siolewi tena. Ya Rasulullah, Altadhani li an urajia Zainab, utaniruhusu nimrudie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia lan af'ala hatta astadhinaha, ngoja nikamuulize. Akaja akamwambia tena, ya Zainab, kijana cha khalati yako amesilimu na aomba ataka tena kukurejelea, je, waruhusu awe ni mume wako? Fahmarrat wajhaha wabtasamat, marra wajhaha, uso ukabadilika ukawa mwekundu, akasmile. Mtume akajua kwamba wakaishi, hawakutukua muda, Zainab akafa. Katika kuzikwa Zainab, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa akimsubirisha, amwambia Rasulullah, niombee Mungu, mimi siwezi tena kuishi bila Zainab. Ha? Ehe. Naye hakukaa zaidi ya mwaka mmoja tu. Kufa Zainab na kufa Abul As ni mwaka mmoja. Unaona mapenzi hayo? Mapenzi ya Valentine yeye hayatoka kaburini upanga mwingine. Wale ambao pole. Pole, pole bro, pole. Sijali wewe ushaolewa. He. Haya ndiyo mapenzi ya uhakika. Lakini sisi Waislamu hatusomi tarehe kwetu. Je, kulikuweko na mapenzi ya uhakika? Tukaenda tukasoma Valentine. Wengi hawajui kisa cha Sayyidatina Zainab, bali kisa cha Mtume na Sayyidatina Khadija hawakijui. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.